Nikwambie kitu. Ukisoma kwenye Luka 24, bwana mmoja anaitwa Kleopa na mwenzake wanakwenda, Biblia inasema walikuwa wanaenda shamba, maana yake wanaenda kijijini. Alafu Bwana Yesu akaja akajiunga nao. Akaanza kuuliza mambo gani haya mnahojiana ninyi kwa ninyi. Wakaanza kumuelezea, akaanza kuwafungulia maandiko, akaanza kuwaeleza kuhusu yeye mwenyewe. Walivyoingia nyumbani wakaweka mkate, mwili na damu. Biblia inasema alipoumega, Bwana Yesu alipoumega ule mkate, alipouvunja, macho ya kina Kleopa yakafunguliwa, alafu akapotea. Kwa hiyo kila mara unapokula mwili na kuinywa damu ya Yesu Kristo, tarajia macho yako ya rohoni kufunguliwa. Tarajia Mungu kufungua na kuona kitu. Kwa mfano, kama unapitia changamoto fulani na unahitaji majibu na umeshindwa kuona, tumia mwili na damu ya Yesu Kristo. Kaa, tafakari neno, alafu baadaye shiriki, alafu endelea kutafakari, utaona jibu. Lakini pia Waefeso 2 mstari ule wa 18 anasema kupitia Kristo kwa damu yake tumefunguliwa. Of course nachanganya Waebrania 10, no Waebrania 9, no Waebrania 10, sorry, mstari ule wa 10 na ngapi, kianza mstari wa 18 ukaenda mpaka wa 20 na ngapi, 22. Anasema kwa damu ya Yesu Kristo njia iliyo mpya na iliyo hai imefunguliwa. Tuko sawa sawa? Ya sisi kupita katika nini? Katika pazia ambalo nini? Pazia lililopasuliwa ambalo nini? Ni mwili wake uliochubuliwa kwa ajili yetu. Na kwa njia ya Roho Mtakatifu sisi tunasimama mbele za Mungu tukiwa wenye haki, watakatifu, hatuna hatia wala mawaa. Kwa lugha nyingine, kwa sababu ya mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, ni dhahiri kwamba wewe umesimama mbele za Mungu na kwa njia ya Roho Mtakatifu una uwezo wa kumsikia Mungu masaa 24. Kwa hiyo haiwezekani ukawa umekamata mwili na damu na ukataka Mungu aseme na wewe na asiseme, kwa sababu hii inakuhakikishia kwamba uko mbele zake na hakuna kitu chochote cha kumzuia asiseme na wewe, na hakuna kitu chochote cha kuzuia wewe usimsikie. Tuko sawa eh? Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo ambayo ni njia iliyo mpya iliyo hai ambayo imefunguliwa kwa ajili yetu sisi kupita katika pazia lililopasuka ambalo ni mwili wa Kristo, na kwa njia ya Roho Mtakatifu tunasimama mbele zako tukiwa wenye haki, tukiwa watakatifu, hatuna hatia wala mawaa mbele zako katika pendo. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa hazina yote ya hekima na maarifa na ufahamu wa rohoni unakaa ndani ya Kristo, na kwa kuwa wewe ndio chanzo cha hekima hii na ufahamu na maarifa haya, tunaamini tunavyokula na kunywa, sio tu kwamba tunakula mwili huu ili tusife bali tuishi milele, na kwamba tunakunywa damu hii ili kupokea urithi wetu, lakini zaidi ya yote tunajua na kutambua kwamba yale majibu ambayo tunahitaji, ile hekima ambayo tunahitaji, ule ufahamu ambao tunahitaji, yale maarifa ambayo tunahitaji ili kufanya maamuzi sahihi ambayo yanakubaliana na yale mema yote ambayo umekwisha kuyaandaa katika Kristo ili tuenende katika hayo, kwamba tunaipokea. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Karibu, zungumza naye.